Hujambo mwanafunzi, ni Mwalimu Philomenah nikikuletea mada ya Kiswahili, aina za maneno. Ningependa kukutajia aina za maneno ya Kiswahili kwa kifupi ili nawe utumie aina hizi kudurusia, kutambua iwapo umezielewa barabara. Nomino. Nomino ni za aina sita. Viwakilishi. Viwakilishi ni vya aina 10. Vivumishi. Vivumishi ni vya aina 11. Vihusishi. Vihusishi ni vya aina 5. Viunganishi. Viunganishi ni vya aina 4. Vihisishi. Vihisishi ni vya aina 11. Vitenzi. Vitenzi ni vya aina 6, tukitaja kimoja kimoja. Vielezi. Vielezi ni vya aina 4. Kwa hivyo mwanafunzi, tuna aina 8 za maneno katika lugha ya Kiswahili. Hebu tutaje aina za kila moja. Nomino. Nomino ni za aina 6. Kuna nomino za kawaida kama vile mtu, mji. Nomino za pekee kama vile Maria, Yusufu. Nomino za makundi au za jamii kama vile Tita, Thurea. Nomino za wingi kama vile maji, mafuta. Nomino dhahania kama vile furaha, wizi. Nomino za kitenzi jina kama vile kucheza, kuimba. Jikumbushe maana ya nomino. Tena jikumbushe maana ya kila aina ya nomino. Viwakilishi. Tumesema kwamba viwakilishi ni vya aina 10. Kuna viwakilishi vya nafsi ambapo tuna viwakilishi vya nafsi huru, maneno kamili kama vile mimi, wewe, na viwakilishi vya nafsi viambata ambavyo ni vya viambishi kama vile wa katika neno wanaimba, nafsi ya tatu wingi. Pili ni viwakilishi vya ngeli ambavyo vinatokea mwanzoni mwa kitenzi kama kiambishi kuwakilisha nomino ambayo haijatajwa. Kwa mfano tukisema wanaoimba, ile wa ni kiwakilishi cha ngeli ya awa wingi. Kuna viwakilishi vionyeshi au viashiria vya karibu, mbali kidogo au mbali sana. Vichunguze. Viwakilishi aina ya 4 ni viwakilishi visisitizi au vya kusisitiza. Kwa mfano ukisema yuyu huyu ni wetu, ukizungumzia mtoto lakini hujamtaja. Kuna viwakilishi vya umiliki au vya vimilikishi yani. Kwa mfano ukisema wangu umeiva, iwapo unazungumzia wali lakini hukutaja, yani hukutaja ile nomino. Kuna viwakilishi vya sifa. Kwa mfano ukisema mrefu umekatwa pasipo kutaja mti. Viwakilishi viulizi. Kwa mfano ukisema yupi amealikwa, hujataja mgeni. Viwakilishi vya idadi, ukisema watano wamealikwa, ile ni idadi kamili au halisi. Tena idadi ya jumla viwakilishi, kwa mfano ukisema wengi wamefika. Kuna viwakilishi vya pekee vinavyotokana na ile mizizi sita, ukisema wowote watakamilisha kazi, yeyote amealikwa, wote wameondoka na kadhalika. Kuna viwakilishi vya aunganifu, kwa mfano ukisema cha mama kimefuliwa kama ni kitambaa huku kitaja. Mwisho kuna viwakilishi virejeshi vya amba au orejeshi. Ukisema ambaye amealikwa amefika, ile ambaye ni kiwakilishi kirejeshi.
Au ukisema aliyealikwa amefika, pale kuna urejeshi wa o kati. Na ukisema je, aalikwaye atafika mkutanoni, aalikwaye, pale kuna kiwakilishi kirejeshi cha o tamati. Tupige hatua tuzungumzie aina za vivumishi. Tumesema vivumishi ni 10. Maanake hatuna vivumishi vya nafsi wajua. Viwakilishi vinakuwa 11 kwa sababu kuna viwakilishi vya nafsi. Kumbuka viwakilishi vinapotumiwa baada ya nomino vinakuwa ni vivumishi, sawa? Na vivumishi vikitumika peke yake pasipo kuwekewa nomino mbeleni au pasipo kutangulizwa nomino, vile vivumishi basi vinakuwa ni viwakilishi. Makinika sana. Kwa hivyo kwa vivumishi tunarudia tu vile ambavyo tulitaja kama viwakilishi, lakini tutapata matumizi yake kwa maana kutakuwa na nomino itakayotangulizwa. Vivumishi vya ngeli, vivumishi vionyeshi au viashiria, vivumishi visisitizi au vya kusisitiza, vivumishi vya umiliki au vimilikishi, vivumishi vya sifa, vivumishi viulizi, vivumishi vya idadi, vivumishi vya pekee, vivumishi vya a unganifu, vivumishi virejeshi. Mwanafunzi, vielewe maana ya kila aina ya kivumishi kisha upige mifano. Aina za vihusishi tumesema ni 5. Kuna vihusishi vya mahali, kwa mfano ukisema kando na ama kando ya, chini ya. Vihusishi vya wakati kama vile kisha, baada ya, kabla ya. Vihusishi vya hali, vihusishi vya kiwango, vihusishi vya a unganifu ya uhusiano. Mwanafunzi, hizo ni aina 4 za vihusishi. Aina za viunganishi ni kama zifuatazo na ni 4. Viunganishi vya kuongeza au vya kujumlisha. Kwa mfano ukisema na Juma na Maria wameondoka. Viunganishi vya sababu au vya masharti. Nimekuita ili nikuzungumzie, ili pale ni kiunganishi cha sababu. Viunganishi vya kinyume, kwa mfano wala, sili, wali, wala chapati. Viunganishi vya chaguo. Utakunywa maji au sharubati? Au pale ni kiunganishi cha chaguo. Aina za vihisishi mwanafunzi, tuseme kuna vihisishi vya furaha. Kwa mfano ukisema hoye tumeshinda. Kumbuka kuambatanisha kila aina ya kihisishi na maneno ambayo yanakubaliana na wazo, sawa? Vihisishi vya furaha basi, kwa mfano ukisema hoye tumeshinda. Vihisishi vya mshangao, kwa mfano ukisema lo, Maria ameanguka. Vya masikitiko vihisishi. Vihisishi vya kukana au kukataa. Vihisishi vya kuitikia. Vihisishi vya kuapa. Vihisishi vya kujutia. Vihisishi vya kuhimiza. Vihisishi vya kutahadharisha. Vihisishi vya kutuliza au kufariji. Na mwisho kuna vihisishi vya shukrani au kutakia heri. Vichunguze kisha vitungie sentensi ambayo itakuwa na maneno kubalifu. Aina za vitenzi ni 6 mwanafunzi, tukitaja kimoja kimoja. Kuna vitenzi halisi. Hivi vinabeba kitenzi chenyewe ama vinataja kitendo moja kwa moja na vinatokea peke yake kwenye sentensi. Vitenzi visaidizi vinavyotangulia vitenzi vikuu ili kufafanua kitendo kinachotajwa hasa. Vitenzi vikuu ambavyo vinataja kitendo chenyewe baada ya vitenzi visaidizi. Vitenzi vishirikishi vikamilifu ambavyo vina viambishi mbalimbali kama vya hali, vya wakati, vya ukanushi, na vinatokea peke yake kwenye sentensi, vitenzi vishirikishi vikamilifu. Kwa mfano ukisema Fatuma angali anasomesha, angali. Samahani, ukisema Fatuma angali mwalimu, angali pale ni kitenzi kishirikishi kikamilifu. Lakini kumbuka vitenzi vishirikishi vikamilifu vinapofuatwa na vitenzi vingine kwenye sentensi vinakuwa vitenzi visaidizi. Kwa mfano ukisema Fatuma angali anasomesha, pale angali imetumika kama kitenzi kisaidizi. Sawa? Tuangazie vitenzi vishirikishi vipungufu vinavyochukua viambishi vya ngeli au vya nafsi peke yake. Kwa mfano ki, hiyo ni ngeli ya kivi umoja. Ukisema chakula ki mezani. Ukisema yu, mama yu jikoni. Maria ni daktari, ni pale ni kitenzi kishirikishi kipungufu. Vitenzi sambamba ni vitenzi halisi vinavyofuatana katika sentensi moja, kwamba kila kitenzi kina wazo lake. Yaani kila kitenzi ni kikamilifu, kila kitenzi ni halisi. Kinaweza kutumika peke yake katika sentensi na kuzua wazo kamili la kitendo kinachotajwa. Kwa mfano ukisema Fatuma anaimba akirukaruka, ama Fatuma anatembea akiimba. Unaona kuna kutembea, kuna kuimba, ni vitendo hasa tunavielewa. Kwa hivyo vinapotokea katika sentensi moja vinakuwa vitenzi sambamba. Haya, mwisho, aina za vielezi ni nne. Kuna vielezi vya namna au jinsi, vielezi vya wakati, vielezi vya idadi na vielezi vya mahali. Mimi ninakutuma kufanya mazoezi yote kamili kuhusiana na aina 8 za maneno ya Kiswahili. Kila aina ya neno itafutie aina zake, kisha kila aina elewa maana yake na itungie mifano katika sentensi. Asante sana kwa kunisikiza. Shukran.